Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye anatuwezesha kuwa pamoja asubuhi hii. Lengo letu na dhamira yetu kubwa kutaka kuzindua mashindano haya ambayo yaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Tournament Boxing Championship ambayo matarajio yetu ifanyike jijini Dar es Salaam. Mashindano haya yanalenga wale vijana ambao wachipukia, vijana ambao wakati na vijana ambao wako tayari kwenye tasnia yetu ya ngumi. Madhumuni hasa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji huu wa ilani ni kwamba wakati twapita tuliomba kula kwa majukumu, na majukumu haya yanahitaji utekelezaji. Utekelezaji ilikuwepo mojawapo ni kuibua vipaji vya vijana na vile vile kuhakikisha afya ya kijana, afya ya mtoto wa kike, wa kiume, afya ya kila mmoja wetu, wakubwa kwa wadogo, twazijali kwa 100%. Kwa hiyo hii ni mojawapo chachu ya kuweza kuangalia jinsi gani tutagusa kila pande ya binadamu yoyote ambaye yuko na utayari wa kuweza kufanya kwenye sekta ya michezo. Lakini kwenye sekta ya michezo tumejikita hasa kwenye ngumi. Ngumi hizi ni kwamba dhamira yetu ni kuwafanyia maandalizi hawa vijana kabla hawajakwenda kutuwakilisha nchi mbalimbali, ikiwemo ngumi za kulipwa, ikiwemo ngumi za ridhaa, ikiwemo wale ambao tayari wana kipaji lakini hana sehemu ya kukionyesha. Vijana wengi hufanya mazoezi sana katika gym zetu, lakini je, wapi waenda kuonyesha hichi kipaji? Hawana sehemu ya kwenda kukionyesha hichi kipaji. Sasa ambacho tunatakasie kwamba tuhakikishe hawa vijana hivi vipaji vyao visiishie huku chini, vipaji vionekane, na wakionekana itakuwa ni ajira kwao, wakionekana itakuwa ni kulitangaza taifa letu vema. Mara nyingi bila maandalizi hatuwezi kufanya vizuri ambapo tuelekea kwenye mashindano makubwa ya nje ya nchi pamoja na ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kupitia mashindano haya hawa vijana wataweza kujionyesha au kuonekana kwamba huyu mwenye kipaji hichi basi tukimchukua na sisi haweza kupambana na mtu fulani, haweza kupambana na mtu fulani. Lakini na vile vile wale ambao tayari wako katika title ya juu, wakiwemo wakina ndugu yetu au kaka yangu Dulla Mbabe, hawa na wenyewe wapata nafasi vile vile ya kuweza kufanya mazoezi kabla ya kwenda kupambana na wale wenzetu wa nje na pamoja na wengine wa ndani. Kwa hiyo hii ni chachu mojawapo au ni fursa mojawapo ambayo itakayotuwezesha sisi kuvikuza na kuibua vipaji ambavyo viko chini na vile ambavyo tayari vilivyopo kuvipa uzoefu ili waweze kutufanya nini, kutuwakilisha vyema. Kwanza nashukuru sana timu yetu ya taifa kufanya vyema hapo jana kuqualify kutuwakilisha vyema katika mashindano ya AFCON, na yale yalikuwa ni maandalizi mazuri, na sisi vijana wetu tukiwaandaa vizuri, basi na imani twaweza kufikia lengo ambalo taifa letu twalitangaza vema kupitia tasnia ya ngumi, kiutalii na mambo mengine mbalimbali. Asanteni.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Abdalla Shabani maarufu Dulla Mbabe. Kiukweli siku ya leo nimefurahi, nimeshukuru kwa sababu mchezo wa boxing washaanza kujitokeza wadau mbalimbali kama hii hapa leo Dr.
Samia.
Samia Suluhu kutuendelea kutusapoti na kakaangu hapa ndugu yangu Muta Wakatale ambaye ni diwani bora mkoa wa Dar es Salaam ameamua kutusapoti kwa sababu tupo naye muda mwingi sana takia kwenye amacha ambapo BFT, chama cha BFT ni kiongozi na sasa hivi amehamia tena huku na vile ni kiongozi. Kwa hiyo mimi naomba tu wadau, washabiki, taasisi za serikali, taasisi binafsi mjitokeze kwa wingi kuendelea kumsapoti aloanzisha jambo hili.
ili endelee kufanya vyema, kwa sababu safari ya boxing ni ndefu. Hawa sasa hivi timu yetu sisi itaenda itapita, kwa sababu ilianza zama kina Rashidi Matumla, kina Maneno Swadi, kina nani, ikapita kina Francis Cheka. Sasa hivi tuko sisi na sisi tutapita. Kwa hivi vipaji vinavyoenda sasa hivi kuonyeshwa ndio vitakuja tena kuipeperusha tena bendera ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru, naomba supporter zenu, mataasisi muunge mkono ambaye waandaaji wa hii tamasha ili tusonge mbele.
Wewe Dulla, una kipi ambacho sasa hivi unajivunia, unasema kweli ni zama za kwako wewe? Kwa sababu tukiangalia kama ufalme wako kama umeshakufa hivi kwa sasa.
Ape mama.
Ufalme wangu haujafa bado, bado nipo. Japokuwa tu mtu akifariki tutasiaga bwana mbele yake nyuma yetu, mimi simo. Mimi bado nipo. Na ninaposema ufalme wa watu umeenda, kwa sababu kuna mtu ana staff boxing kama kina Rashidi Matumla sasa hivi kusema akapanda tena ulingoni, kina Maneno Swadi aweza kupanda ulingoni, lakini bado nipo ulingoni. Ninachojivunia katika upande wa boxing nimepata, yaani kwamba kwa mimi hapa kutokana na maisha niliyozaliwa nayo baba na mama, kwa sasa hivi nimepiga hatua ndefu sana, kwa sababu na mke na watoto, naishi shule naishi kwenye nyumba yangu na usafiri wangu, na kama hivi hadi mheshimiwa diwani, unajua diwani ni mtu mkubwa sana, ananiita kama hapa kuja kuongea na nyinyi, kwa leo ni thamani kubwa sana. Na vile vile watoto wangu wanasoma kwenye shule English medium bana, wanaongea Kiingereza. Hebu ongea nao kidogo, wasalimie. Wasalimie kidogo. Unajua wanasoma wapi? Wako St. Mary's Mbezi Beach. Wanasoma St. Mary's Mbezi Beach. Kwa maana hiyo, hebu wasalimie. Hi.
Asalamu alaikum waandishi na wageni waalikwa. Kwa jina naitwa Haji Ramadhani Mtandika, katibu wa Chama cha Makocha Taifa wa Ngumi za Kulipwa. Niseme tu nimependezewa na uwito wa hii tournament Dr. Samia tournament Open Champion. Niseme tu kama katibu wa Chama cha Makocha Taifa nimefurahi kwa sababu diwani hapo wa kata ameingia kwenye mawazo yetu au ameingia kwenye utaratibu ambao sisi kama commission wa ngumi za kulipwa tulikuwa tupo mbioni kwenye kuyaendea hayo, lakini kwa sababu diwani wa Kawe ni mmoja wa wadau na anathamini michezo, ameweza kusupport hili, tumshukuru sana. Lakini vile vile kwenye hili amefanya jambo la msingi kwa sababu boxing sasa hivi ina mabondia wengi ambao nafasi hawana na wanahitaji nafasi. Kwa kuweka hii Dr. Samia Champion boxing, mimi nadhani vitaibuka vipaji vingi sana, na haya ndio yalikuwa malengo sahihi kabisa ya commission ya ngumi za kulipwa Tanzania. Huo ndio ukweli, kwa maana ya kusapoti mabondia wa chini, kuwaleta juu, wawe kama kina Dulla Mbabe, kwa sababu kina Dulla Mbabe sasa hivi wanaenda. Tutapata wapi mabondia kama kina Dulla Mbabe kama hatujaweza kusababisha kuweka mechi hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kuwafanya mabondia wawe na uwezo mkubwa. Mimi niseme tu nimeshukuru sana na nimuunge mkono sana diwani. Amefanya kitu ambacho yani kipo kwenye mawazo yetu sisi makocha ngumi za kulipwa Tanzania, lakini na commission yote kwa ujumla, kwa sababu hata hivyo vikao tushai kukaaga, lakini kwa kufanya hii diwani, mimi nasema tu wategemee kupata support kubwa sana kutoka commission ya ngumi za kulipwa, lakini vile vile ategemee kupata support kubwa sana kutoka chama cha makocha wa ngumi za kulipwa Tanzania, kwa sababu kitu alichokifanya kinatuhusu sisi chote, na tuseme tutawajibika kwa dhati kuona kwamba hiyo tournament inaenda kwenye usahihi na namna ya mabondia kupatikana ama kucheza, hiyo sio tatizo, wapo watacheza, na nadhani kabisa itafanya mabondia wawe na nafasi kubwa na kuweza kuonyesha uwezo wao. Asanteni sana.
Habari za asubuhi ndugu waandishi wa habari. Mimi kwa jina naitwa Nasor Chuma, ni makamu wa rais wa ngumi za kulipwa Tanzania.
ambaye leo hii katika shughuli hii nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais wangu, ndugu yangu, kaka yangu Chaurembo Palasa. Chaurembo Palasa alialikwa kuja hapa, lakini kuna kikao cha juu kwa maana ya BMT, yeye amehudhuria kule na amenituma mimi makamu wake kuja kumwakilisha leo hii. Kwanza napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimpongeze kwa dhati muandaaji wa shughuli hii, kwa maana amewalika waandishi wa habari, lakini amefikiria mambo makubwa sana ambayo Mheshimiwa Rais wangu Chaurembo Palasa ilikuwa moja ya vipaumbele vyake ni kuinua vipaji. Ndio sera ambayo mimi pamoja na rais wangu tulikuwa tunaitembelea. Na ndio maana baada ya kupata taarifa hii ndugu yetu Mheshimiwa Diwani wa Kawe amekwenda kutokana na mtazamo wetu ambao tunao tuje kumuunga mkono. Kwa hiyo sisi Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Tanzania tutampa ushirikiano wote unaohitajika kuhakikisha jambo hili linafanyika na dhamira yake njema aliyokuwa nayo Mheshimiwa Diwani inakamilika. Kwa hiyo tuendelee kuwaomba ndugu zetu waandishi wa habari kwa umoja wenu kama mnavyoendelea kuipigania ngumi yetu ya Tanzania na hatimaye ngumi yetu leo imekuwa kubwa katika nchi yetu. Basi tunaomba jambo hili pia la Mheshimiwa Diwani mlipe baraka na mlisapoti kwa ukubwa wake, ili wadhamini wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kumsapoti, kwa sababu hili jambo lilianzia jambo linahitaji uchumi kidogo. Mabondia wetu wanahitaji kidogo wapate maji, maandalizi pia yatakuwa makubwa, lakini nyinyi waandishi wa habari ni kisemeo kikubwa kuhakikisha jambo hili linafanikiwa. Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi nimtakie kila la heri muandaaji, na niwatakie mabondia wetu mchezo mwema, na niwatakie waandishi wa habari kuweza kulifanikisha jambo hili. Nawashukuruni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.